Wapo wanaoamini kuwa kitambi kinatokana na urithi au ulafi, na wewe hilo unalipinga. Utawaaminisha vipi watu kwamba kitambi hakitokani na urithi wala ulafi, bali ni matatizo ya homoni?
Kwanza nizungumzie kuhusu urithi. Haturithi kitambi, haturithi kisukari, haturithi pumu, haturithi shinikizo la damu.
Ndio.
Tunachorithi, tunarithi muundo wa mwili kibiolojia, genetic makeup, genomic structure. Hivyo ndo tunavyorithi kutoka kwa wazazi wetu.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe unazaliwa ukiwa hauna kitambi, ukiwa hauna kisukari, ukiwa hauna shinikizo la damu, lakini una muundo ambao ni mwepesi kuathirika. Hii stethoscope imetengenezwa kwa matirio ya plastiki.
Ndio.
Maana yake ni kwamba nikisogeza karibu na moto inayeyuka, lakini nikiweka mbali na moto haiwezi kuungua.
Ndio.
Kwa tafsiri yake ni kwamba stethoscope hii inatakiwa niiweke mbali na moto.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunazaliwa tukiwa fotokopi ya wazazi wetu ambao waliishi kwa kutokujua jinsi ya kuishi katika dunia ya vyakula hivi vya kileo.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuja duniani wakaanza kunywa pombe, wakuvuta sigara, kula ovyo. Vyakula hivyo hatimaye vikauchakaza mwili mapema, wakapata kisukari, wakapata presha, wakapata uzito mkubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, haturithi kitambi. Tunachorithi ni muundo wa kibiolojia.
Ndio.
Tunachorithishana ni mfumo wa maisha, kwamba wewe kama baba yako alikuwa na mwili unaoathirika kwa wepesi na sigara, yeye akawa ni mvuta sigara.
Sawa sawa.
Baba yako alikuwa na mwili unaoathirika kwa wepesi na pombe, akawa mlevi. Baba yako alikuwa na mwili unaoathirika kwa wepesi na vyakula vya wanga na sukari, yeye ndo vikawa vyakula vyake. Baba yako alikuwa ni mwepesi sana kuathirika na soda, yeye ndo ikawa ni vinywaji vyake pendwa. Matokeo yake mwili ukachakaa haraka, ukapata kisukari, ukapata uzito mkubwa. Yote hayo ni kwa sababu umeyapata kwa kutokujua jinsi gani mwili wako unatakiwa kulishwa chakula. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba haturithi kitambi, haturithi kisukari, haturithi pumu. Haya magonjwa yanategemea na wapi unauhatarisha mwili wako, na hii elimu inaitwa epigenetics. Kwa epigenetics ni uhusiano kati ya genomic structure yako na risk factors, yani vitu vya nje ambao vinaweza kuturn on genetic expression ya magonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo haturithi magonjwa.